Kwa majina naitwa Dr. Kuziga Masharifu Mango, napatikana Dar es Salaam na mkoa wa Kilimanjaro. Kliniki yetu inaitwa Mango Traditional Medicine Clinic. Ni mabingwa wa tiba asili Afrika kwa kutumia mimea tiba, vyakula, mboga na matunda. Na kwa wale wanaotuhitaji kwa mkoa wa Dar es Salaam, tunapatikana wilaya ya Temeke, Mtoni kwa Azizi Ali. Pale ukifika watu wa bajaji ama usafiri wa aina yote, ukiulizia kwa mzee Mango mtaa Mapinduzi, basi watakuleta mpaka kwenye kituo chetu. Lakini pia kwa mkoa wa Kilimanjaro tunapatikana wilaya Hai, Boma Ng'ombe, maeneo ya Dorcas. Kwa wale wanaotokea Moshi Arusha, wanaweza wakateremka stendi kuu ya mabasi Boma Ng'ombe, na hapo waulizie usafiri wa bajaji unakuja Dorcas, wataletwa mpaka sehemu inaitwa kwa Baba Mkuu. Ukiteremka hapo unakutana na bango letu kubwa mkono wa kushoto limeandikwa Mango Traditional Medicine Clinic. Ukiteremka hapo, fuata huo mshale upande wa kushoto, basi utafika nyumba kama ya saba kutoka barabarani. Sisi tunafungua kituo chetu cha tiba siku za kazi Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Lakini vile vile tunafungua kituo chetu cha tiba siku za Jumamosi na Jumapili, hatupumziki, lakini tunafungua saa 2 asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Hiyo ni ratiba ya Dar es Salaam makao makuu, pamoja na hapa tulipo Boma Ng'ombe. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anatuhitaji akifuata utaratibu huo atatupata, lakini kama unapata changamoto ya kufika ama uko nje ya Tanzania, uko nje ya mkoa, tunapatikana kwa mitandao yote ya kijamii, lakini vile vile unaweza ukatutafuta kwa simu namba 0676 50 52 85 ama 0627 42 42 00 ama 0745 92 71 44. Wote nawakaribisha tuzipiganie afya zetu kupitia tiba asili, tiba ambayo haiendi kuacha makando kando ya chemical ndani ya mwili wako. Hii ndio tiba sahihi kwa mwanadamu. Itibu afya yako kwa kutumia mimea tiba, kwani afya ndio mtaji wa kwanza kwa mwanadamu. Baada ya kusema hayo, nataka kuzungumzia au kuwagusa dada zetu, mama zetu ambao kidogo umri wa katikati, kwa changamoto walionayo sasa yenye kuwapelekea uvimbe kwenye kuta za ndani za uzazi, kuta za nje za kizazi, nyama za ndani za uzazi, ama nje ya kizazi, ama mirija yenyewe ya kuzalisha mayai kule kunakuwa na uvimbe ama malenge maji au maji kwa Kiswahili kingine. Sisi watu wa Mango Traditional Medicine Clinic, magonjwa hayo tunatibu bila kufanyiwa upasuaji. Magonjwa yote ya kina mama, uvimbe kwenye kizazi wa aina zote, uvimbe huo wa sentimita 7, 5, 4, 2, 1, badala ya kufanyiwa upasuaji au kutumia dawa kwa miezi 6 na tatizo kujirudia, njoo kwenye tiba asili. Sisi mabingwa wa tiba asili Mango Traditional tunatibu ugonjwa huu kwa muda mchache sana, siku 28 uvimbe unakuwa umemalizika kabisa. Uvimbe huo wa aina yoyote ndani ya kizazi, huo umekuletea ugumba, maana kuna aina mbili za ugumba. Kuna ugumba mtu ambaye aliwahi kupata mtoto lakini baada ya muda hawezi kuzaa tena, kwa maana ya ana tatizo kwenye mfumo wake wa uzazi. Lakini kuna yule tasa ambaye yeye hana mfumo wa mayai kabisa kwenye maumbile yake, kwa hiyo hawezi kupata tena, hawezi kupata kabisa mtoto, awe mwanamke au mwanaume. Utasa ni kuto kupata mtoto, lakini ugumba ni changamoto ya kizazi, iwe kwa mwanaume au kwa mwanamke, inatibika. Kwa wanawake, visababishi ambavyo vinaweza vikawapelekea changamoto ya kupata uvimbe kwenye kizazi, kwanza kuharibika kwa mfumo wa homoni inayoitwa estrogen. Homoni hii ndio homoni ambayo inamfanya mtoto wa kike anapopata hedhi ya kwanza tu kumjengea au kumtengea maumbile yake, kuweka hipsi, kuweka matiti, makalio vizuri, umbile zuri la kike. Hiyo homoni inaitwa estrogen, homoni ambayo mwanadamu ameumbwa nayo na Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwenye mwili wake. Homoni hii ndio control ya period na vitu vingine. Sasa ukitumia madawa ya uzazi wa mpango Wage inakwenda kuharibika hii homoni kama madawa hayo yamekuchukia, hayapatani na mwili wako. Homoni hii inapovurugika inakuja kuzaa baadhi ya maradhi ikiwemo hiyo uvimbe kwenye kizazi, kujaa maji kwa mirija ya uzazi, kufunga kwa periodi na vitu vingine, hatimaye atakuletea kansa ya shingo ya kizazi. Lakini changamoto nyingine ambayo inaweza kukupeleka huko ni yale magonjwa ya UTI, magonjwa ya machango, nayo yanaweza kukupeleka kwenye matatizo au maradhi ya uvimbe. Wadada zetu au watoto wetu sasa hivi wa mavyuoni huko wanapenda sana kujikinga na ujauzito pindi wanapofanya matukio yao, kwa sababu hawajawa na ridhaa za wazazi, hawako kwenye ndoa, wanakwepa mimba kwa kutumia vidonge vinavyoitwa P2. P2 hivi ni vidonge ambavyo vinakwenda kuharibu kabisa mfumo wa uzazi kwa wadada, vinakwenda kuharibia maumbile yenu wadada, kwa sababu mnakwenda kutumia dawa hizo kinyume na maelekezo ya daktari. Dawa hizi zina kusudio maalum, huwezi ukaruhusiwa kidaktari kuzitumia hata mara tatu au mara nne kwa mwaka. Sasa wewe kama unafanya michezo yako ya kujamiiana, unategemea P2 ndo iende ikaharibu mbegu za mwenzio ili zisitungishe mimba, unajiharibia mfumo wako wa uzazi. Hatima yake una homoni inavurugika ya estrogen, unakuja kupata uvimbe, na hatima ya uvimbe ni kuzuia period au kuzuia mimba, kukuletea kitu kinaitwa ugumba ama kukuletea ugonjwa unaitwa kansa. Kimbilia kwetu sisi watu wa Mango endapo umeshapata changamoto. Kama hujapata changamoto za uzazi, basi jiepushe na vitu hivyo ili uweze kuishi ukiwa salama na ujenge familia. Asanteni kwa kunisikiliza, lakini wakumbushe napatikana mkoa wa Kilimanjaro na Dar es Salaam kwa namba za simu. Kilimanjaro napatikana Bomang'ombe, wilaya Hai. Ukiuliza hapo stendi kuu ya mabasi, nataka kwenda Dorcas kwa baba mkuu kituo, teremka, alafu fuata hilo bango letu hapo limeandikwa Mango Traditional Medicine Clinic, liko upande wa kushoto. Lakini Mtoni kwa Azizi Ali, wilaya Temeke, teremka hapo, watu wa bajaji waulize nataka kwenda Mtaa Mapinduzi kwa Mzee Mango, utaletwa kwenye kliniki yetu. Tunapatikana siku za kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni, Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini siku za mapumziko Jumamosi na Jumapili tunapatikana kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Endapo uko nje ya nchi, uko nje ya mkoa, uko nje ya maeneo haya tuliyopo, unaweza ukaletewa huduma hapo hapo ulipo. Tutafute kwa mitandao ya kijamii ama tutafute kwa namba za simu 0627 50 52 80.